Kaburi la Dida limefumuka. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, kisha utayabonyeza, na ukishabonyeza itatokea alama ya kengele, utaibonyeza pia, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Dida amezikwa siku ya jana, lakini wengi walikuwa wanalalamika, yani mashabiki zake wengi na watu wengi, ndugu zake wengi walikuwa wanalalamika kwa nini mwili wake haujaletwa nyumbani kuagwa, yani kwa nini mwili wake haujaletwa nyumbani kuagwa, kwa kuwa mazishi yake yamefanyika katika utaratibu ambao sio wa kawaida, kwa kuwa walitoka mochwari mpaka msikitini, msikitini mpaka makaburini, kitu ambacho kilizua mzozo kwa watu wengi, huku wakilalamika wakisema yule naye binadamu alikuwa na raia wake, alikuwa na watu wake waliokuwa wanamkubali, kwa nini hawajaupeleka mwili nyumbani kwake ili aagwe? Kwa kuwa utaratibu wa Kiafrika ni kwamba mwili wa marehemu lazima uletwe nyumbani ili ndugu, jamaa na marafiki waweze kuaga, na kama inavyofahamika kuwa kwa msingi na taratibu za dini ya Kiislamu, wanaokwenda makaburini ni wanaume tu, wanawake hawaendi. Kwa hiyo hivyo wanawake hawakupata fursa wala nafasi ya kuaga mwili wa Dida. Hii kitu ambacho kimezua gumzo, wengi wakiwa wanalalamika. Sasa na tukio lililotokea leo la mwili wake au kaburi lake kufumuka ndilo ambalo limezua gumzo, ukisema pengine watu wamesikitika mpaka kaburi limefumuka. Nikukumbushe tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na habari zetu, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea. Marehemu Dida amefia katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa anapatiwa matibabu. Sasa mara baada ya kufariki alipelekwa mochwari kama ilivyo taratibu na kawaida, na baada ya kupelekwa mochwari mwili wake ulikuja kuchukuliwa na kupelekwa msikitini, na baada ya kupelekwa msikitini, kutoka msikitini mpaka kwenda makaburini, sehemu ya maziko, sehemu ya mapumziko ya milele. Kitu hiki kiliwaamsha watu wengi kupitia mitandao ya kijamii, wakawa wanalalamika sana kwamba kwa nini Dida hajapelekwa nyumbani kwake ili ndugu, jamaa, marafiki, majirani wapate kuuaga mwili huo, huku wakisema hizo sizo taratibu za Kiafrika, wasilete uzungu kwenye masuala ya Kiafrika na masuala ya kimila. Sasa pengine masikitiko yao hawa watu ndio yamesababisha hiki ambacho kimetokea. Kumekuwa na mtazamo na maoni mbalimbali, huku wakisema kuwa hizo ni mila na taratibu za kizamani za kupeleka mwili nyumbani, kwa kuwa hata ukipelekwa nyumbani hauwezi kurudi. Watu walikuwa wanasigana au wanatofautiana, wengine walikuwa wanaunga mkono kwa kitendo kilichofanyika, yani kutoka msikitini mpaka kaburini, wengine wakawa wanapinga, wanataka mwili ungelepelekwa nyumbani ili ndugu, jamaa na marafiki waweze kuuaga, kwa kuwa hata misingi ya dini huwa inabidi mwili utolewe nje ili yoyote ambaye anadai apite, anadaiwa apite mbele, kwamba wampeleke marehemu akiwa hana madeni. Sasa kitendo kilichofanyika cha mwili kupeleka makaburini moja kwa moja ni kwamba ni uvunjaji wa taratibu. Japokuwa watu wengine wanasema kwamba mambo yanabadilika, mambo inabidi yaende kisasa, lakini na wewe mtazamaji unalionaje swala la mwili wa Dida kuto kupelekwa nyumbani? Kwa kuwa hata dini ya Kiislamu huwa wanasema kwamba anayedai marehemu apite, anayedaiwa apite, ili mwili uzikwe, aende ndugu yao akiwa hana madeni wala hadai mtu wala kudaiwa. Sasa kitendo cha kupelekwa moja kwa moja Makaburini kimezua gumzo na tafrani, huku wengine wakisema kuwa ndicho hiki ambacho kimesababisha kitendo ambacho kimetokea huko makaburini cha kaburi kufumuka ni masikitiko. Je, kweli ni masikitiko au ni kwamba tu walivyozika walizika kwa haraka, walikosea? Wengine wamesema ni imani za kishirikina, wengine wamesema hili na lile. Yani japokuwa tu story, jambo likishatokea story zinakuwa nyingi sana. Lakini kikubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza. Dida ni mtangazaji wa Wasafi FM na Wasafi TV ambaye alikuwa anatangaza kipindi cha Mashamsham na kina Juma Lokole. Kwa hiyo ni mtangazaji aliyekuwa anapendwa wengi, alikuwa na mashabiki wengi walikuwa wanampenda Dida na wengi walikuwa wanampenda jinsi ya utangazaji wake na vichambo alivyokuwa anatoa. Sasa mimi ninaweza kusema kuwa wengi waliolalamika na waliolaumu kwamba kwa nini Dida hajapelekwa, pengine ni swala la muda na swala la mambo mengine. Kwa hiyo waache kuwa wanalalamika sana kwamba kwa nini Dida alikuwa, kwa nini watu wamepeleka utaratibu ndivyo sivyo. Haya ni mambo huwa yanatokea mara moja moja, unakuta kuna mara moja moja utaratibu unabadilika kutokana na ratiba na muda na watu ambao wanaendesha tukio zima kwa ujumla. Lakini siku ya jana kulikuwa na msuguano mkubwa sana, watu wakilalamika, hususani wanawake wakilalamika kwa nini Dida hajapelekwa nyumbani ili aweze aage. Na nadhani wengi waliokuwa wanalalamika ni wanawake, kwa sababu wanawake hawaruhusiwi kwa mujibu na sheria za dini ya Kiislamu, hawaruhusiwi kwenda makaburini. Kwa hiyo wao waliokuwa wanalalamika ni wale ambao wamekosa fursa ya kumzika, wamekosa fursa ya kumuaga. Sasa kubwa zaidi ambalo limetokea makaburini ni mara baada ya kaburi hilo kupasuka, kufumuka. Sasa wengine wakawa wanahusisha tukio hili na masikitiko ya watu jana, lakini maoni yamekuwa ni mengi sana. Na wewe unayenitazama unaweza ukawa una maoni yako, yani una mtazamo wako kwamba ni nini ambacho kimefanyika jana. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako chini ya video hii ukasema wewe unahisi maoni haya, ama unahisi kwamba je, ni sababu kweli kwamba kaburi kupasuka ni sababu ya watu kusikitika kwamba kwa nini mwili haujaletwa nyumbani au ni nini. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mfuatiliaji wa chaneli hii, kwa kuwa hii ni chaneli inayokusogeza karibu na jamii ya Kiafrika zaidi.